Moja ya kazi kubwa ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, lakini nje ya Tanzania, ni kuhakikisha wewe unapata taarifa popote pale ulipo ili uweze kufahamu yanayojiri ni yapi katika nyanja mbalimbali zikiwemo za kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, lakini vile vile katika uga mzima wa kimichezo. Hii ni Bahigeze TV. Cha kufanya usahau kusubscribe, kulike, kushare vile vile na kucomment juu ya taarifa zetu ambazo kila siku tunakuletea hapa. Leo tunakuletea mchecheto wa siasa ambao upo unaojiri hapa nchini Tanzania. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu ameieleza mahakama kuwa yeye hajahukumiwa hukumu ya kifo, lakini pamoja na anasema lakini pamoja na kuwekwa eneo hilo kinyume cha sheria, lakini bado pia haki zake za msingi zinapuuzwa, ikiwemo ya kuabudu pamoja na kufanya mazoezi. Hiyo ndiyo taarifa ambayo ipo wakati Tundu Lissu akiwa amekamatwa, yuko akifanyiwa ulinzi katika moja ya magereza hapa nchini Tanzania. Jana akiwa akiongea na katika kesi ambayo inayomkabili amesema kwamba ninakaa wapi? Gerezani, gereza la Ukonga kuna sehemu moja inaitwa special room, eneo maalum ambalo wanakaa wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kifo kwa kunyongwa. Mimi ninakaa hiyo sehemu wanayokaa wanaosubiri kunyongwa, death row, amesema Tundu Lissu. Sasa mheshimiwa, ukiwa death row maana yake ni nini? Kanuni ya 33 inazungumza watu walio death row, inasema hivi: ukikaa death row mheshimiwa, kama ninachoka mimi wakati sijahukumiwa kifo, angalau bado sheria inasema wale waliohukumiwa kifo wanatakiwa watenganishwe na wafungwa wengine. Nikimnukuu tena, mimi nimekaa death row tangu Ijumaa Kuu mpaka leo, na nikitoka kuonana na mawakili wangu au ndugu zangu ninaambatana na askari wawili muda wote kama inavyotakiwa kwa wanaohukumiwa kifo. Akiendelea pia kusema ninalindwa muda wote usiku na mchana, mimi sijahukumiwa kifo, lakini ninakaa death row. Pamoja na kuwa na death row bado una haki, kwa mfano haki ya kuabudu, amesema Lissu. Hata hivyo, upande wa jamhuri umeeleza kuwa haujapewa nafasi ya kusikilizwa kutokana na madai hayo, lakini hakimu Kiswaga amesema kuwa madai hayo yamebainishwa na mshtakiwa kama taarifa, hivyo itafanyiwa kazi kiutawala. Hiyo ndio taarifa ambayo ipo kuhusiana na mengi yanayojiri kwa Tundu Lissu baada ya kuwekwa gerezani kwa muda mrefu kidogo. Lakini hizi ndizo taarifa ambazo zipo, nasi tunachokifanya tu hapa ni kukuletea wewe hapa mtazamaji wetu uweze kufahamu yanayojiri hapa nchini Tanzania. Cha kufanya, twende wote kwa pamoja, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.